Kampeni dhidi ya ukeketaji zimepamba moto katika kaunti ya Kajiado. Kampeni hizo zinazoongozwa na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa ushirikiano na maofisa wa serikali zimewahimiza wazazi kuwapeleka wasichana wao shuleni.
Ukeketaji ni mojawapo ya changamoto kubwa inayowakumba wasichana katika kaunti ya Kajiado.
FGM, which is the beginning of all disaster. Manake akipitia hapo basi hata ndio tunapata teenage pregnancies, ndio tunapata post marriages. Kwa hivyo FGM ndio inaanza kila kitu kibaya.
Ni swala ambalo limeleta mashirika mengi yasiyo ya serikali pamoja na serikali ili kutafuta mbinu ya kuelimisha na kukomesha ukeketaji. Katika mikutano tofauti tofauti, viongozi wa serikali wametamaushwa na mbinu mpya za kukwepa mkono wa sheria nchini, ambapo wasichana wanatoroshwa kukeketwa nchini Tanzania na kisha kurejeshwa humu nchini.
Kama Disemba saa hizi wale wasichana wengi nasikia wako wameenda Tanzania kufichwa huko, alafu sasa wakipona wanakuja upande huu.
Watoto wetu wanavuka boda wa Tanzania, wakishakeketwa wanarudisha Kenya, kwa sababu wale ngariba tunao wameshapata elimu na hata hakuna mtu anakubali sasa kufanya ukeketaji.
Ni jambo ambalo shirika la Kenya Works wameunga mkono na kusema kuwa baadhi ya sehemu zingine Kajiado wangali wanafanya ukeketaji kwa 100%.
Kajiado ni kubwa, tuko na Kajiado West. Kajiado West hii jambo la FGM iko sana, iko 100%.
Aidha, ameomba serikali kutilia mkazo na kuunga mkono mashirika yanayopinga ukeketaji nchini.
Tuendelee kufanya kazi kwa upamoja juu mashirika hayawezi fanya kazi peke yao bila kuungwa mkono na serikali.
Wakazi kutoka Kajiado Magharibi wameomba mashirika mengine kuhamasisha jamii na pia wanaume kuhusu madhara ya ukeketaji.
Tuwaelimishe pia kijana mvulana ili apate kujua mabaya ya ukeketaji na ili isikuwe ni pande moja tu, pande la mtoto msichana.
Tumeonelea ni vizuri wasichana tukatae mambo ya kutayarisha wasichana, maana kutayarisha wasichana kunarudisha wasichana nyuma, wasichana wapati masomo.
Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.